89% of women and girls at times skip meaningful engagements because of lack of confidence. And then we see people holding a microphone and a title and a platform to use abusive words on women. We want to say today that you hold a microphone, please elevate women and do not belittle women. Yaani wamama wasitukanwe. Tukienda nyumbani, kila mtu aambie mtu wake, kila mtu aambie brother yake, kila mtu aambie mwenzake, wamama waheshimiwe. Asanti sana.
Huyo ndiye waziri wa tourism. Sasa ni waziri wa mazingira, Deborah Barasa.
Wamama hai! Bwana Yesu asifiwe. Mnasema aje? Mnasema aje? Sisikii. Your Excellency, President of the Republic of Kenya, all protocols observed, asante sana. Thank you for appointing women in leadership. Hebu tupigie Mheshimiwa Rais makofi. And thank you for guiding us, holding our hands and supporting us. You know, leadership, it's a man's world, but you have supported women. And so we appreciate you for that. Pili, ningependa kuwaelezea kuwa huu ni msimu wa mvua. Sasa tunasema tupande miti. Tuko na miche ya matunda, tuko na indigenous trees na zingine katika KFS stations zinaanza kwa shilingi 15 kuendelea. Tupande ndipo watoto wetu wapate chakula na pia tuweze kuweka pesa mfukoni. Asanteni.
Thank you, Waziri Deborah. Sasa ni waziri wa, muone huyu kabisa, karibu sana, Soipan. Huyu ni wa majeshi yote.
Asante sana, my sister Anna. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, viongozi wa maendeleo ya wanawake, viongozi wenzangu katika cabinet, members of parliament, na kina mama wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama mpo? Akina mama mpo? Asante sana. Yangu yatakuwa machache. Kina mama tunataka kusema tunawaenzi. We respect you, the mothers of Kenya. When we see Mama Zipporah Kittony here, when we see Mama Beth Mugo here, Mama Rahab na viongozi wengine wengi, you are our trailblazers. You have charted uncharted paths in this country. Na kwa sisi viongozi ambao tuko nyuma yetu, tunasimama kwa mabega yenu. Viongozi kina mama wa maendeleo ya kina mama kutoka ward level, kutoka sub county, counties, tunajua kazi ambayo mnafanya katika nchi hii ya Kenya na tunawaenzi sana. Your Excellency, thank you for recognizing women leadership. Katika enzi yako ama uongozi wako wa hii serikali ya Kenya Kwanza, we have seen glass ceilings broken, records that we have never seen in this country. We have representation, Your Excellency, at the highest level of decision making, a woman from Turkana County. It has never been seen before. Your Excellency, we have the first Maasai woman cabinet secretary tangu ulimwengu uanze. Tuko na the first woman attorney general. Hatujawahi pata, tumepata katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Na ni wengi. Ninafurahi kuona ya kwamba, Your Excellency, Mheshimiwa Alice Wahome is a member of Maendeleo ya Wanawake. Kina mama wa Maendeleo ya Wanawake mko kwa meza hampo? Tumeona our ward representative MCA ambaye ni member wa Maendeleo ya Wanawake, nominated by the UDA party. Na hesabu najua hatuna, lakini tunajua ni wengi. Your Excellency, the requests put forward by Mama Rahab here on behalf of Maendeleo ya Wanawake are valid, Your Excellency. Maendeleo ya Wanawake tangu sisi kuzaliwa tumejua ile kazi ambayo wamekuwa wakifanya, na labda kwa muda wamewachwa kwa reda. Your Excellency, I know it is in your time now that Maendeleo ya Wanawake will be back on the table, will be back to recognition in this country, because they represent the voice of the woman right at the household level. Na kwa sababu sio wakati wetu, Your Excellency, nataka kusema sisi tukiwa mawaziri kina mama hatuta, we will not let you down. And we will not be intimidated. Hata wale wanatukanana huko, they will not intimidate us. We will work so hard, they will not believe. Kwa sababu tumepata nafasi, tutakalia nafasi vizuri, tufanye kazi, because the next cabinet secretary wa defense atatoka kwenu nyinyi kina mama. Ni msichana wenu ndiye atakuwa pale. And we must work hard, harder than our mothers here did, because they gave us a chance. Your Excellency, as CSS, we want to offer ourselves to our sister Anna Cheptumo in the spirit of the whole of government approach. Yale matakwa ambayo yamewasilishwa na Mama Rahab ya economic empowerment, ukitupatia ruhusa, Your Excellency, tutasaidiana na Mama Cheptumo turudi mashinani, ile programs ambazo zinafanyika za akina mama, tushikane mikono na maendeleo ya wanawake. And you are already doing it. Kuna miradi mingi ya economic empowerment inaendelea nchini, lakini kina mama wa maendeleo ya kina mama tutawashikilia tuingie kwa hiyo safari ya economic empowerment ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki, mrudi manyumbani vizuri. Thank you.
Thank you very much, Honorable Soipan, Cabinet Secretary. Now, Alice Wahome, Waziri.